Disemba 1 mwaka huu wa 2016 ni siku ya maadhimisho ya Ukimwi duniani ambapo mataifa mbalimbali yameadhimisha siku hii huku kukiwa na matumaini mapya ya kupatikana kwa kinga ya Ukimwi. Karibu katika dakika takriban 60 za taarifa ya habari. Mimi ni Agnes Mbapu nashirikiana na Alpha Wawa. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema kiwango cha maambukizi mapya ya virusi vya Ukimwi kwa mwaka 2015 inakadiriwa kufikia watu 48,000 kwa mwaka.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya Ukimwi duniani, Waziri Mhagama amesema Ukimwi bado ni janga kubwa duniani na Tanzania kwa ujumla, hivyo jamii iendelee kuchukua tahadhari ya kujiepusha na maambukizi mapya na kuongeza kasi ya kupambana na ugonjwa huo.
Maambukizi ya VVU kwa upande wa Tanzania bara ni asilimia 5.3, lakini wanawake wanaonyesha wameathirika zaidi na janga hili ukilinganisha na wanaume. Sasa kuathirika kwa wanawake na janga hili ni asilimia 6.2, ambapo wanaume ni asilimia 3.8. Kati ya idadi hiyo niliyoisema, asilimia 50 ndio pekee wanaopata dawa za kupunguza makali ya VVU katika nchi yetu. Ukimwi bado ni janga kubwa katika dunia nzima, lakini vile vile bado ni janga katika nchi yetu ya Tanzania. Dunia imejiwekea lengo la kutokomeza ukimwi kama janga ifikapo mwaka 2030, yani 2030. Serikali bado inashauri wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi kupima afya zao.
Katika maadhimisho hayo yenye kauli mbiu ya tuungane wote kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya Ukimwi yanakwenda pamoja na uzinduzi wa mfuko wa udhamini wa Ukimwi pamoja na bodi yake ambao umeanzishwa na kuratibiwa na Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini TACAIDS.